Katika kuhakikisha tunapaza sauti sambamba na wananchi kushiriki kikamilifu katika kutokomeza vitendo vya ukatili, hatuna budi kuunganisha nguvu zetu ili jamii, familia, kaya na mtu mmoja mmoja afahamu kuhusu uwepo wa changamoto ya mmomonyoko wa maadili na pia afahamu wajibu wake. Kinachojitokeza hapa ni kwamba sauti hizi tunazopaza huenda zinafika kwenye klasi fulani au ngazi fulani ya matabaka ya kijamii. Kuna baadhi wengine hawafikiwi na hizi taarifa, wanakuwa wahanga na hizi athari za mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo tunakutana hapa, tuko na wahariri wa habari, viongozi wa dini, na tutaendelea, tuna tamasha tutalisema, na tutaendelea kusuka hizi forum za kukutanisha wadau hatua kwa hatua mpaka tuongeze nguvu na kasi zifike kule chini. Lengo, kila sikio la Mtanzania, kila macho ya Mtanzania vijue na vifahamu kuna hili tatizo, na wenyewe waujue wajibu wao, na kila ulimi wa Mtanzania useme kwamba kweli kuna tatizo na utoe mchango wake kwenye kulikabili hili tatizo. Hili tatizo ni la wote, sio la mtu mmoja. Linaanzia kwenye familia huko, linapanda linakwenda mpaka kwenye mataasisi. 60% ya ubakaji na ulawiti unatokea majumbani. Sasa aliko baba na mama, ana taasisi ndogo tu, yeye na mke wake na watoto wake na familia yake, haelewi nini kinaendelea ndani ya familia yake humo na ndugu zake hao juu ya mtoto wao huyo.
Lakini mara nyingine pia napenda kushauri kwenye serikali, ni vizuri vyombo vya serikali vikashirikiana. Kwa mfano, baadhi ya hizi nyimbo ambazo tunazilalamikia zina maadili mabaya na zinafundisha baadhi ya vitu, hizi nyimbo zimekaguliwa, hizi nyimbo zimeonekana zinafaa, zikapitishwa na vyombo, na baadhi ya nyingine chache zinafungwa, lakini mara nyingine tunaona zile zinazofungiwa zina unafuu. Kuna ambazo zimeruhusiwa ambazo ni worse. Watoto wanaimba kwenye mashule, wakienda shuleni, kuna video zimetembea kadhaa, mmesikia. Kile kitu wanachokisikia ndicho kinacho influence, shawishi namna wanavyotaka kufanya. Mwisho wa siku inabidi vyombo vishirikiane. Kuna vitu kwenye miziki na movie za Kitanzania, kuna vitu ambavyo we need to be serious, we need to be strict. Lazima tuwe serious na tuwe strict, visikubaliwe, kwa sababu wasikilizaji wakubwa sio sisi tuliopevuka, wasikilizaji wakubwa ni watoto. Sasa hivi nenda kwenye shughuli ambazo watoto na wazazi wapo, vitoto vidani mwaga radhi, vinajua styles, vinajua kila kitu.
Mheshimiwa Waziri, kwa taarifa tu ni kwamba tunapoufunga mwaka tunakuwa na cases za matukio ya migogoro ya ndoa ipatayo 13 mpaka 15,000. Na kwa migogoro hii inapofika ofisini kwetu, katika mgogoro mmoja unaweza ukakuta kuna watoto wanne, watoto watatu, watoto watano. Kwa hiyo ukichukua 13,000 ukazidisha mara tano, unaweza ukaona ni watoto wangapi ambao katika migogoro hiyo wananyanyasika au wanakosa mahitaji yao ya msingi kutokana na vuta ni kuvute inayokuwepo kati ya wale wazazi ambao Mwenyezi Mungu amewapa kibali cha kuleta watoto wale. Lakini tunakuwa na matukio ya ukatili ambayo yanaenda mpaka 3,000, 5,000 kwa mwaka. Lakini wakati huo huo tuna watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, hasa wanaoishi na kufanya kazi mitaani, tunao kama 2,800.